Na vipi kuhusu uvumi unaosema kwamba Oman ni kuna ukatili, wafanyakazi wa ndani wananyanyasika, wanafanyia ukatili mbalimbali, hiyo kwako ilikuwaje?
Ni kweli ukifika tu airport wanachukua passport yako, ukifika nyumbani wanachukua passport. Kwa upande wangu mimi walichukua passport pale pale airport.
Tunasikia kwamba wadada wa kazi wakienda huko ughaibuni, nchi za wenzetu, huwa wanajipendekeza kwa mabosi. Je, kwako ilikuwaje? Ilikuwa hivyo hivyo kama wenzako ambavyo wanafanya wakifika huko, au wewe kwako ilikuwa kivipi? Na ulitoka ufike huko ulishawahi kuwa na boyfriend?
Rudi na rudi na bosi, tunaingia ndani basi.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Deo Massawe TV? Na leo tupo na mwanadada ambaye aliwahi kuishi Oman na Dubai. Tutazungumza naye kuhusiana na mengi ambayo yamemkuta huko Oman pamoja na Dubai. Mambo vipi?
Poa.
Kwanza ungeanza kujitambulisha ili mtazamaji aweze kukufahamu zaidi.
Naitwa Aisha Ahmad, lakini kutokana na kazi yangu naitwa Awashi. Ni jina ambalo nilikuwa nafanya kazi, lakini ukija upande mwingine ni Aisha.
Aisha, unaweza ukatufahamisha kuhusiana na ni sababu gani ambayo imekufanya ukatoka hapa Tanzania na kwenda kufanya kazi Oman?
Huku ni changamoto kubwa, ni kazi. Tafuta kazi ni shida sana, ndio maana nikatoka huku kwenda huko kwa ajili ya kutafuta hela, na alhamdulillah namshukuru Mungu hata hapo nilipofikia.
Je, kuna mtu ambaye alikushawishi bwana Oman kuna kazi nzuri au kuna malipo mazuri, au ni wewe mwenyewe tu ulifurahi kuelekea au ulipenda kwenda kufanya kazi Oman?
Mimi cha kwanza nimependa kwenda kufanya kazi Oman, na hata hivyo kuna mtu ambaye alionifanyia mpango mpaka mimi kufika huko.
Fika Oman.
Ndio.
Je, ulitumia utaratibu gani kupata passport visa?
Utaratibu niliotumia mimi nilienda mpaka Mbagala nikaanza kufuatilia pale passport pale uhamiaji.
Na je, siku moja kabla ya safari ulijiandaaje wewe binafsi?
Siku moja kabla safari nilijiandaa kikawaida tu, sababu najua kabisa safari inakuwa siku fulani.
Kwa kuhusiana na nauli, kila kitu ilikuwa ni juu yako au ni yeye ambaye alikufanyia mpango?
Hapana, kuhusu nauli ni juu ya bosi.
Na unaweza kutuelezea mara yako ya kwanza kufika Oman ilikuwaje?
Mara yangu ya kwanza kufika Oman, cha kwanza nilikuwa sina simu. Kwa hiyo nilikuwa naogopa. Na ila namshukuru Mungu nilipofika pale Oman nikawa niliambiwa kwamba walinipiga picha. Walinipiga picha ndiko akamtumia bosi wangu, ila lilikuwa kabla sijatoka huko. Kwa sababu mimi nilikuwa sina simu. Kwa nilipofika kule mabosi wangu walikuja kwa njia ya picha, walipofika pale wakanionyesha picha yangu na sababu nguo zile zile. Hilo ndio lilikuwa utambulisho wangu mimi kwa mabosi zangu.
Na ulipofika mazingira ya hapo ambako umefikia, kwa wewe kama wewe uliyaonaje?
Mazingira niliona sio mabaya, mazingira mazuri.
Kuna swali kwamba ukifika huko wanaanza kuchukua pasipoti yako. Je, kwako ilikuwaje?
Mimi niseme hilo swala la pasipoti ni kweli, ukifika tu airport wanachukua pasipoti yako, ukifika nyumbani wanachukua pasipoti. Kwa upande wangu mimi walichukua pasipoti pale pale airport.
Na je, walivyoanza kukuambia kuhusiana na kazi zako, kuhusiana na kufanya kazi hii na hii, je, ratiba zako za kazi mwanzo kabisa zilikuwaje?
Kwa upande wangu pale nilipofikia sio ndo kama sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi, kwa sababu mimi nilifikia kwa madam, alafu kazi nilikuwa nafanya kwa mama yake na madam.
Na ratiba yako ya kazi ulipofika hapo, baada ya kufikia kwa madam, ulipoenda sasa sehemu rasmi ambayo ya kufanya kazi, ratiba yako ya kazi ilikuwaje kuwaje?
Ratiba yangu ya kazi ni kama kazi tu za kawaida tu nyumbani, unaamka asubuhi, unafagia, unamaliza kufagia, unapika, hivyo yani kama ni huku Tanzania tu. Sio kazi ngumu kivile.
Na kukuwa na watoto labda kukusumbua hali fulani na fulani?
Watoto walikuwepo, maana mimi nilivyoenda nilienda kipindi cha likizo, na huyo mama alikuwa na watoto 10, lakini wote walikuwa wameolewa na wana watoto zao. Kwa hiyo pale walikuwa wanakuja kama likizo, wanasema wanakuja kwa bibi yani. Yes.
Okay, na ratiba haikuwa ya masaa 24 kama tunavyosikia watu wakienda Oman hamna kupumzika, mnafanya kazi masaa yote 24, ama kwako ilikuwaje?
Hapana, upande wangu mimi nilikuwa nikiamka asubuhi saa 12 nafanya kazi zangu, ikifika saa 4 napika, nikimaliza kupika mchana saa 7 natakiwa chakula kiwe tayari, wazee wanakula, saa 8 tunaenda kulala. Mpaka kwenye mida saa 10 tunaamka.
Na kuhusiana na issue ya mshahara, je, ipoje hapo? Mnalipwa kwa wakati ama ndo mnavushwa?
Mshahara utakuta miezi mingine wanakulipa kwa wakati na miezi mingine utakuta wanasogea hata siku 2-3.
Kuna kitu ambacho wewe na bosi wako umeshawahi kufanyiwa unahisi kwako wewe hakikuwa kizuri ama kilikuwa kizuri zaidi?
Niseme hapana. Sijawahi kufanyiwa kitu chochote, bali tu Yaani nikisema labda kwa vikwazo ndivyo upande wa mshahara, ambapo utakuta mtu ushapanga kwamba siku fulani unapata hela, afu mwisho wa siku anakuvusha hata siku mbili siku tatu. Hicho tu basi, lakini vinginevyo kwa upande wangu hapana, sijaona.
Tunasikia kwamba wadada wa kazi wakienda huko ughaibuni nchi za wenzetu huwa wanajipendekeza kwa mabosi. Je, kwako ilikuwaje? Ilikuwa hivyo hivyo kama wenzako ambavyo wanafanya wakifika huko au wewe kwako ilikuwa kivipi?
Upande wangu mimi hapana, kwa sababu pale tulikuwa nakaa na babu na bibi na mimi, tulikuwa watatu. Na upande wa familia ndio hivyo, watoto wake wanakuja labda sometime kwenye Alhamisi jioni ndo wanakuja watoto wake na watoto wake wenyewe wa kike wanaofika pale. Kwa hiyo wanakuwa na familia yao, watoto wanakuwa na watoto zao. Kwa hiyo hivyo yani.
Na ulitoka ufike huko ulishaikuwa na boyfriend?
Hapana, kwa sababu pale nyumba nzima ina kamera. Kwa hiyo nikitoka natoka na bosi, labda tumeenda dukani, na nikirudi narudi na bosi, tunaingia ndani basi.
Na vipi kuhusu uvumi unaosema kwamba Oman ni kuna ukatili, wafanyakazi wa ndani wananyanyasika, wanafanyia ukatili mbalimbali, hiyo kwako ilikuwaje?
Kwa upande wangu mimi namshukuru Mungu, ni nyumba niliyopata alhamdulillah, niseme sikupata manyanyaso aina yoyote.
Kwa hiyo unataka kusema watu ambao wanaenda Oman wanaosema wananyanyasika ni uongo?
Inawezekana ikawa uongo au ikawa ni kweli, maana inatokana na nyumba ambayo unayekupeleka, na kule kila mtu na roho yake. Ila kwa upande wangu mimi sehemu nilofikia sija kubadilisha nyumba na sija kupata changamoto aina yoyote, na nimeishi nao vizuri.
Na faida ambazo umekutana nazo huko?
Nashukuru Mungu, faida niliyokuwa nayo mpaka sasa hivi nimenunua viwanja viwili na nakaribia kujenga sasa.
Ongera sana. Familia yako ilikupokeaje ulivyorudi Tanzania?
Familia yangu cha kwanza sikuwapigia simu, ndio nafanya kama surprise, kwa sababu mimi bosi wangu alinileta Tanzania kabla ile tarehe ya kumaliza mkataba rasmi. Kwa hiyo waliniambia kwamba niende nyumbani, yani wiki moja mbele ndio itakuwa mimi ndo tarehe yangu mkataba uishe rasmi. Kwa hiyo waliniwaisha ndani ya wiki moja, kwa sababu niliwaambia naenda na nitarudi.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba bado safari yako bado unapanga tena safari ya kwenda Oman?
Niseme inshallah Mungu akipenda naweza kwenda.
Je, ungependa kuambia nini wadada ambao wanahitaji kwenda Oman au Dubai katika kufanya kazi za ndani?
Mimi ninachosema wasipende sana kusikiliza maneno ya watu au maneno ya mtandaoni kwamba wao kule ukienda unauliwa sijui nini, kwa sababu kifo kikimbiliki na kifo ni popote popote, mtu unaenda unakufa. Yes.
Lakini kuna wengine ambao wanatoka huko kwa Oman na bado wakifika Tanzania wanalalamika kwamba tunanyanyasika. Sasa unawezaje kusema wasisikilize maneno ya watu? Je, unadhani itakuwa wanadanganya?
Hapana, na ndio maana nikasema changamoto zipo, changamoto hamna, kulingana na nyumba mtu unaofikia na kila mtu ana roho yake. Huenda mwingine alikofikia ni si pazuri. Yes. Na ndio maana anakutana na changamoto, lakini kwa asilimia kubwa sasa hivi kidogo alhamdulillah.
Una lipi la kumalizia hasa?
Mimi nitoe shukrani zangu kwa wale wote walioanza kunisimamia mwanzo wa safari mpaka mwisho wangu wa safari. Niseme Mungu awabariki, na siwezi kuwataja hapa maana wako wengi. Nashukuru sana, Mungu awabariki pia. Basi ni hivyo yani. Nashukuru nimerudi salama.
Naam, nadhani tumejua mengi kuhusiana na safari yake ambayo ilimfanya atoke Tanzania na kuelekea Oman. Kabla ya yote nakusihi usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ili uweze kuwa mwanafamilia wa Deo Massawe TV. Langu jina ni Najinzige, ingawa wanapenda kuniita Naji Baby. Bye bye.